Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Nilikuja huku pamoja na viongozi wa serikali, nikagundua watu wengi hawaelewi hii miamala ya kifedha ya Kiislamu kabisa. Hatufanyi kazi vya kutosha, na si makosa yao, ni kwa sababu sisi pia hatujafanya vya kutosha. Mheshimiwa, ofisi ya Mufti, tungeomba muandae semina za maulamaa, za mashehe, sisi tutakuja. Sababu sasa pamezuka elimu ambayo sisi tuliosoma miaka ya 70 kwenye dini hatukusoma. Inaitwa muamalatul maliyatul muasira, miamala ya kifedha au ya kimali ya zama hizi, kina sukuku hao, kina Islamic banking, kina takaful, bima ya Kiislamu, sijui kuna pension hizo. Bila kupitishwa kwenye kozi utaenda kuharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelihalalisha. Na Allah anasema nini? Wala taqulu lialsinatikum kadhibun hadha halalun wa hadha haram, msiseme kwa ndimi zenu uongo kwamba hili ni halali na hili ni haramu. Usiseme kama huna elimu nalo, bora unyamaze tu. Sasa kibaya watu wanaulizwa, hii sukuku ya Zanzibar vipi? Mimi naona haramu hii. Wewe nani unaona haramu? Angalieni, ile ni fatwa ya Majmaul Fiqh al-Islami, fatwa ya wanaochuoni wa fiqhi duniani. Madhehebu zote zimo humo, wala hapo huwezi kusingizia mimi madhehebu yangu haimo, wote wamo. Ahlusunna wal Jamaa wa Shafi, Maliki, Ibadhi, wamo humo wote.
Mimi naamini hata singetujengea masoko, mabarabara, kitu gani, hii tu ingetosha kumshukuru na kumwombea dua. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tulianza na Islamic Banking, tukaja na ZIC, ZIC Takaful, na leo sukuk manake tumeingia katika capital market, kitu ambacho kimeleta ile ecosystem, Islamic financial ecosystem. Kwa hivyo imesha promote soko zima la hisa, tutaingia mpaka katika. Na wito wangu mie ni kwamba tujue kwamba tuko katika stage gani. Tuko katika kipindi cha first market. First market ni tofauti na secondary market. Tuko katika IPO, Initial Public Offering. Hii ina maana gani? Tukiipoteza fursa wakati huu, tusidhani tu kwamba ikiwa DSE tutaipata. Inaweza iko ile fursa sukuk iliyotoka, nendeni katika DSE hata huioni hasa kabisa. Kwa hiyo umuhimu wa kipindi hichi ni mkubwa kuliko maelezo. Mimi nasema hii kuweka katika sukuk kuna maana wanyonge waliokuwa hahe huhe leo wamepata fursa kuingia moja kwa moja, kujihisi na wao ni wachangiaji katika miradi. Anaingia mtu anahisi na mimi nafanya kitu, ndio ikaitwa equity based investment. Tofauti tu mariba, imeondoka riba. Ukiwekeza hapa, maana yake moja kwa moja una promote halal. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Misukosuko mingi imetokana na haya mambo ya riba ambayo tulikuwa tumetangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mara ikaja COVID, mara sijui ikaja maradhi ya ajabu ajabu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lil bashar. No one can know the force of your Lord except Him.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.